Anakuja anaingiza wanaume kwa nyumba. Hiyo nyumba siku hizi imekuwa ni kama lodge. Sasa sielewi, yeye ananiambia tu wakikuja wanaingia room moja na wanaume kama watatu wawili, wanafanya mambo zao and then wanatoka.
Hey,
Sasa Watatu wawili, sasa sielewi.
Wanaume wangapi?
Eh. How can a woman unaingia na wanaume watatu kwa nyumba?
Hey, hiyo ni ukweli bro.
Exactly.
Ah.
Ni ukweli.
Sasa utaingiaje na wanaume wawili kwa nyumba?
Juu jana hadi sijalala home jana, so
Ulilala wapi?
Kawaida where I usually sleep. Huwa nalala nje ya nyumba ya Wochi. That's why I used to stay. Time hao
Kwa nyumba ya Wochi?
Ya watchman. So time
Kuna nyumba hapo mahali kuna nyumba yenye wewe mnalala.
Kuna nyumba kwa main house kuna room yetu. Lakini due to those men who usually come, inabidi mimi najiondoa, naenda kwa watchman. Sahii hata hatuna watchman. Watchman alifukuzwa, so
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, kama kawaida ni siku nyingine njema sana. Tunarudishia Mwenyezi Mungu shukran kwa sababu bila yeye hatuwezi iona siku nyingine. Hiyo ni uongo ama ukweli? Tu agree kwanza hapo ni ukweli. So guys, niko hapa na wageni. Niko hapa na huyu jamaa ndiye amenitafuta akaniambia, Binai, ningependa tuweze kupatana, niko na kitu nataka tushare na wewe. Lakini bado hajanielezea ni nini. Hata mimi nimefika tu kama tumefika hapa tukaamua tuwashe kamera. Najua venye watu tunafanya, acha nitarajie kwamba hajashtuka kutuona tuko na kamera. Uko aje bro?
Niko poa sana.
Uko poa?
Yeah.
Yeah, unaitwa nani?
Majina naitwa Simon Kibe.
Simon Kibe. Na wewe uko aje bro?
Niko poa.
Unaitwa nani bro?
Chris.
Chris. Okay, nani Simon? Chris ni mtoto wako, kijana yako ama nani?
Chris ni mtoto wa brother yangu.
Oh.
Yeah.
Sasa
Kuna brother yangu alikuwa KDF. Sa soon tulimpoteza one year ago, inaelekea one year and a half. Sa tumekuwa na hiyo mazishi tukamaliza. Sa Chris ni mtoto wa brother yangu na wako wawili. Ni yeye ndo first born na msichana.
Oh.
Yeah.
Chris, uko na miaka ngapi bro?
20.
20. Sister yako ako na miaka ngapi?
Sister yangu ako na 17 now.
17.
Yeah.
Sister yako yuko wapi?
Ako kwa nyumba sahi.
Wako kwa nyumba.
Yeah.
Yeah, sawa. Chris, unaweza tuelezea basi umenitafuta kwa nini? Kwa sababu wewe ndio umenitafuta. Wewe ndio umenipigia simu, si ndio? Yeah, unaweza nielezea kwa nini umetutafuta?
Hapa na malalamishi. Huyu kijana Chris alikuja akanielezea. Kuna story ambayo inaendelea. Unajua brother yangu after kukufa, earlier before alikuwa ameoa bibi wa kwanza ambaye ni mama yao watoto. Sasa for now my brother alibakisha stepmother, alioa bibi mwingine wa pili. Sasa mwenye alikuwa ana take care of these children. Sasa vile alikuwa ameoa, ameasa amekaa na hao after brother yangu kukufa, aliwaachia sasa huyu sasa like huyu ndiye alitake over. Huyu stepmother ndiye ametake over. Ametake over na ni ya ku responsibility zao after sasa huyu jamaa na after brother yangu kukufa. Sasa mimi After mama yao kukufa.
After mama yao kukufa. Yeah.
Yeah. She was my first wife, na ni first wife to my brother. Sasa yako na bibi wa pili. So kijana amekuja jana akiniexplainia, and earlier before nilikuwa nishasikia mambo before niambie, ananiambia mama yao tabia anazofanya si nzuri. Unajua kama wewe mzazi, ukiwa kama wewe mzazi alafu unafanya tabia mbaya kama hizi ukiwa na watoto, watoto hawakuelewi. Unajua wewe ndio unafaa kuwa moral kwa unawafunze vile wataishi na maisha ya leo.
Kweli kabisa.
Unajua hii maisha ya leo vile tuko hii generation ya saa hii ni mbaya. Mtoto ukimfunza kitu fulani, ile kitu ameona na ndio anafanya.
Ndio anafanya.
Sasa amekuja akikuwa na malalamishi mingi akiniambia mama nani, like tunasema ni mama, mama yake mwenye ako naye saa hii, story mingi, kukuja anakuja kwa nyumba akiwa amechelewa, pay the responsibility anafaa wapewa kama watoto wadogo. Unajua bado hata kama amemaliza shule form 4 last year, na hiyo ni bidii ya brother yangu. Unajua brother yangu akikuwa kazi alikuwa amemweka shule mzuri, alikuwa anasoma vizuri, na yule mdogo bado ndiye atakuja maliza sasa form 4. Sasa kijana amekuja akanieleza akaniambia, uncle, mambo mama anafanya si mambo mzuri, anakuja anaingiza wanaume kwa nyumba. Hiyo nyumba siku hizi imekuwa ni kama lodge. Sasa sielewi, yeye ananiambia tu wakikuja wanaingia room moja na wanaume kama watatu wawili, wanafanya mambo zao and then wanatoka.
Hey,
Sasa Watatu wawili.
Wanaume wangapi?
Sasa sielewi. Eh.
How can a woman unaingia na wanaume watatu kwa nyumba?
Wewe, hiyo ni ukweli bro?
Exactly.
Ah.
Ni ukweli.
Sasa utaingiaje na wanaume wawili kwa nyumba ama watatu na wewe ni mwanaume mmoja? Sasa bro, what do you expect? Different genders wakiingia kwa nyumba moja watafanya nini? Si ni vitu zingine mbaya? Sasa kijana amekuja akanielezea hiyo brother yangu, by the way, brother yangu alikuwa KDF after kukufa, mi alikuwa amenipromise vitu mingi, like mi ndio nimemfuatia. Like we are in three brothers. My mama hakubahatika kupata msichana, alipata tu only mens, wanaume. Sasa kuna jamaa mwingine ni brother yetu, lakini yeye ako shughuli zake tu. Sasa mi nimeona as my brother kama alikufa akiwa mkubwa, sasa mi ndio nimebaki kuchukua responsibility. Like sasa mi ndio mkubwa. Like alikuwa amenipromise by the way, ilikuwa tu niende tu kazi, lakini mambo mingi.
Kazi ya KDF.
After kuoa huyu mwanamke mwenye ako na yeye, nikaona mambo haziendi sawa. Unajua once umeoa mwanamke wa pili, kuna vile anakuchange mind, si kama mwanamke wa kwanza. Kuna vile anaweza chukua mind yako. Sasa mimi hata I don't know what happened. Kifo yake hata kukufa vile alikufa, hata hatukuelewa vile amekufa, lakini all in all kifo ni kifo, alikufa hiyo ikaisha, hatuwezi jua, ni mipango ya Mungu. Sasa Ah, no.
Hakugonjeka?
Alikuja tu, amekuja tu nyumbani tu, ametoka kazi, alikuwa tu kalif, akakuja akakaa kidogo kidogo, tukasikia tu eti alienda hosi kugonjeka. Bro, unajua kugonjeka, unaweza kugonjeka miezi kadhaa ama miaka kadhaa. Mtu unaweza niambia, unaweza enda, unaweza peleka hosi siku ya kwanza, ya pili, kama wewe ni mgonjwa na ukufe, eh? Like sisi tulimpeleka hosi siku ya kwanza, tukakaa ya pili, tukasikia.
Mkimpeleka hosi mlimpata wapi? Alitoka kazini akienda hosi ama alitoka nyumbani akienda hosi?
Alitoka nyumbani akienda hosi.
Oh.
Yeah.
Kwa
Alikuwa amekuja nyumbani leave, amekaa leave home kidogo. Sasa ile yani that moment ilimpata tu nyumbani, tukamtoka nyumbani, tukampeleka hosi. After kufika hosi, akakaa siku ya kwanza, hata hakukuwa in bad condition by the way. Ilikuwa tu good condition, alikuwa tu healthy. Siwezi sema haya before kama alikuwa anaugua. Unajua once a person anataka kuwa like KDF, huwezi enda kama uko hauko healthy. Nimeona wana consider what your medical, si ndio kweli? Wana consider medical anything, everything, those document ukuwe verified ndio uingie kazi. Sasa alikuwa tu sawa, akapass. Sasa hivi alipass, tukaona huyo mwanamke aliacha naye stepmother, tukaona kama atakuja angalia watoto na wataikea vizuri. Tuone kama ni anaweza wataikea, lakini unajua once mwanamke amekuwa wa pili, hawezi take care kama watoto kama si wako. Damu ni nzito. Ingekuwa ni mama yao ndako angeatake care. Na unajua brother yangu aliacha vitu mingi bro. Juu KDF by the way amekaa, amefanya kazi sana KDF. Alikuwa na do. Sasa hiyo ya sasa yako na nyumba.
Hao ni wa KDF wa kitambo wale, si?
Yeah. Unajua Ma KDF wa kitambo alikuwa na pesa, si kama saa hii.
Kitambo alikuwa na pesa. Si kama saa hii.
Ilikuwa inalipa by the way kitambo sana. Unajua hata KDF kitambo ilikuwa ukichukua loan, hakuna ile wanasema ati bibi kuna hizo makom na nini wanakukata. No, ukichukua loan unarudisha the vile tu ilikuwa. Sasa ikiwa brother alikuwa na do, si ati ni uongo. Okay, hata mimi as I personally naongea, alikuwa ananisupport sana. Yeah, alikuwa ananisupport upande yake. That's why unaona kijana ameniletea malalamishi, nikaichukua nikaona lazima nikuje nifanye nini? Niangalie maneno vile inaenda juu. Kama ni watoto na ni wadogo na wana grow. Hizo mali ziko inafaa saidia watoto wa brother yangu, si ndio? Juu ndio ako na wao, si ndio? Hizo mali hata saidii mamangu for now. Juu ziko kwa mikono yake. Huwezi enda useme ati unaenda kuchukua. Unajua hizo vitu kuna vile vitu zinaku kama Yeah, ziko kwa bibi.
Yaani hizo mali aliandika kwa huyu bibi.
Eh? Obvious, hata kama
Kwani bibi yake wa kwanza mwenye mama yao watoto akifariki hakuwa amepata hizo mali?
Like okay, tunasema alikuwa, unajua bro, kuna ile tunasema ukikufa waga hujapanga, waga hujafa, yani hiyo kifo bibi yake wa kwanza kukufa, alikufa earlier before kitambo akiwa amezaa hawa, walikuwa waliacha akiwa wadogo, si wadogo, akiwa acha akiwa wadogo. Aliachwa akiwa ni kitu 5 years, na ule mdogo ndiye amezaliwa kitu 2 years, 2 years and a half hapo. Eh, huyu alikuwa anaelekea 6 years. Hiyo sasa alikufa akawaacha. Sasa wamegrow, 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 akabidi alete huyo mama, mama wa kambo kuja kuwatekea na watekea. Eh, alikuwa na pesa. Unajua huwezi weka vitu na unajua ukikuwa umeoa mwanamke, once umeingia kazi na umeoa mwanamke, umekuja umekaa na yeye, hiyo marriage ya umeanza bado waga hizo vitu hamjaanza kumwambia mambo mingi, siri mingi hajajua bado mpaka mwende mfike juu. Unaona? Mpaka mfike juu mkiwa umepata watoto wengi ama umepata watoto wa umegrow umefika juu na anaweza vitu zako za ndani zaidi. Hata wewe sasa hii huwezi uende uoe, umeoa tu one year ama tuseme kitu hata some month ushaanza kuweka vitu zako kwa bibi, haitaeleweka, si ni ukweli?
Yeah.
Ya lazima mkuwe mmekaa na yeye, mmesukuma na yeye, miaka zimeenda, kitu kaa hiyo.
Okay, sawa. Sasa umesema unaitwa Simon.
Yeah.
Simon, nikuulize, huyu kijana amekuletea malalamishi kwa muda gani ama mara ngapi saa hizi?
Kwanza Kitu cha kwanza tutasema kabla nilikuwa nishasikia. Siwezi sema ni alinipea wa kwanza, nilikuwa nishasikia sema kwa watu tu kiti, kuna watu wanasema lisemalo lipo. Walikuwa washasikia kwa kando kwa watu wakiniambia tabia ambazo nani shemeji yako anafanya si nzuri. Mimi nikasema labda unajua mambo ya watu no huwezi sikiza, huwezi weka kichwani.
Kwa hivyo sasa huyu kukuambia ndiye amekuambia leo ama imekuwa
Imekuwa mara ya pili. Ilikuwa shaniambia mara ya kwanza sikuchukulia. Na mimi unajua kuna vile unaweza sikia maybe ni hali ya mtoto bado. Bado unajua inaweza kuwa mabro kuna uwezi akikuletea ni mtoto hawezi kuletea mambo direct ukuje useme tu mpaka kwanza uchungu. Chungu. Sasa imekuwa mara ya pili. Na mimi nimeamua kuchukua that responsibility juu ashanielezea. Lazima nitafanya nini? Nitakuwa nita take responsibility na nikuje nijue ni nini inaendelea kwa nyumba ya brother yangu. Yeah. Vitu zilizobakishwa pale ni za kusaidia familia. Familia ya brother yangu wazini watoto wake.
Bro, vitu zinasema ni ukweli hapa?
Yeah, kila kitu yenye amesema ni ukweli.
Unaweza tuguzia labda ukatuambia ni nini inafanyika. Brother yako umepatana na yeye aje kwanza? Anani watu brother yako, uncle yako umepatana na yeye aje?
Nimeenda hadi kwake.
Ulienda lini leo?
Leo leo.
Leo.
Nimeenda leo. Juu jana hadi sijalala home jana. So
Ulilala wapi?
Kawaida where I usually sleep. Huwa nalala nje ya nyumba ya Ochi. That's why I used to stay. Time hao Ya watchman.
Kwa nyumba ya Ochi?
So time
Kuna nyumba hapo mahali kuna nyumba yenye huwa mnalala.
Kuna nyumba kwa main house kuna room yetu. Lakini due to those men who usually come, inabidi mimi najiondoa naenda kwa watchman. Sasa hata hatuna watchman. Watchman alifukuzwa, so there's a empty space. Sometimes I take it. Hata sometimes I don't sleep there. Naenda tu kwa beshte yangu because home si kuzuri. Like venye tu my uncle amesema. Actually I really miss my mom and my dad. Lakini may their soul rest in peace. So huyu mama wetu wa kambo amekuwa akitutesa. Especially when my dad died, things started changing. Hadi tuka drop shule. Mi sahi mi sisomi. My mother akaanza kuleta those men. There's some things hata tushauza zingine, hata mamedal za babangu sijui zilienda wapi, sijui ziliuzwa, sijui zilifanyiwa nini, I don't know. Hata hizo zilienda. These men, they are very bad. Wanakujanga per week, unaweza kuja mara nne. Na every day kati kwa hiyo mara nne kuna kuja different men. Leo kikuja huu mwenye ako na kipara, kesho kuna kuja na wadredi. Leo kikuja mwenye hana ndevu, next time wenye wako na ndevu, unaona?
Kwani anajiuza ama anafanya nini?
Me I don't know, 'cause wakikujanga wanakujanga tu, wanakuja hata watusalimii, hata watuangalii. They go straight to the master bedroom penye my dad penye alikuwa analala na huyu my mom. Wanaenda huko direct. And they are really ni watu wenye
Wanakuja tu kama mko hapo ndani.
Wanakuja kama tuko, they don't care. Hata they just come, sure, they enter, they go.
Na wakikuja huwa wanamaliza muda gani ndio watoke?
They spend the night.
So huwa wanawaleta usiku peke yake ama na mchana pia?
Mostly wanakujanga usiku. They spend the night making weird noises huko.
Usiku.
Mazee, we.
Pole bro. Pole sana sana. Sister yako ako wapi?
Sister yangu sasa yuko kwa nyumba.
Ako kwa nyumba.
I believe amejilock kwa room juu mchana anashindanga kama amejilock kwa room. Actually kuna incident ishaitendeka. One of the men alitry kurape my sister. So the good thing nilikuwa sijui nimetoka kuna vitu nilikuwa nimeendea. So ile kurudi, ile kuingia hivi, nikampata anataka kufanya something bad to my sister. So nika defend my sister. Kudefend my sister nikatell my mom time hawa wazee wameenda. Juu hakuna venye ningeenda kwa hiyo room yao niingie niambie ona venye huyu mtu anafanya, unaona. So my mom slapped me.
Alikuslap?
Alinislap akaniambia niache uongo. Akauliza sister yangu, sister yangu akamwambia the same, hata yeye akamslap.
Nilifika mahali tukajilock kwa room for almost 3 days. Na the mother hakujali. She didn't come and call us, hello, pole, or come and drink or eat dinner or something, nothing. Like kwanza huko actually which dinner? We don't even eat sometimes. Huh?
Chakula mpewi.
Sometimes Hatupewi food, tunanyimwa. Anaweza kuja na shopping, chicken in, chicken. Anaingia kwa room yake. Unakuja tu kuona tu kwa dustbin tu food, unaona?
Pole bro. Pole sana, pole sana. Sasa nani Simon?
Yeah.
Wewe sasa kama uncle ya nani? Uncle ya Chris, umesema unaitwa Chris?
Yeah.
Wewe kama uncle ya Chris. Nataka tufanye namna gani?
No, There's one thing naweza kuambia.
Kwa sababu malalamishi ishafika.
You know, as a man, huyu kijana hata kama ni mdogo, you should react, eh? Tunasema hamam mwenye ako na yeye saa hii, hizo vichafu anafanya, analeta wanaume kwa nyumba, akikuja kwa nyumba, akikaa kwa nyumba hivyo. Unajua kama mwanaume unafaa kureact, pia utasikia vibaya juu kuna that respect. Ingekuwa at least anazifanyia outside, ingekuwa ni kitu inaeleweka. Lakini akizifanya ndani, hiyo ni makosa juu huyu ni mwanaume.
Hiyo ni makosa kubwa.
Kuna ile respect anatakiwa kupata kama ni mtoto, lakini kuna ile respect at least kutoka kwa mzazi. Same same respect ni atarudisha kwenda kwa mzazi, ape pia mzazi respect. Sasa ukikuja na wanaume kwa nyumba actually do unafikiria atafeel ama ata kichwa yake psychological kwa mind yake atafikiria aje? Ni ajaribu kufanya. Earlier before alikuwa anaishi maisha poa, si haikuwa mbaya. My brother wakati alikuwa akioa bibi alikuwa anaishi maisha poa. So after kukufa ndio ameona kutake advantage ya kufanya hivyo. And I don't know what ni kitu gani exactly inafanya afanye hivyo. Unaona? Mimi nimesikia malalamishi kijana akileta, si kwa itake hiyo, unajua huwezi chukua mara moja ati amekwambia upeleke, no, you must investigate. Amesema kuna soja alikuwa hapo, alikuwa anafanya hapo. Huyo soja alikuwa ashaniambia ali before.
Oh. Ama ndio maana alifutwa?
Yeah, I think inaweza kuwa ni hiyo, alikuwa ashaniambia ali before kuna vitu zinaendelea hapa bro, mimi zisifu sioni kama zikikuwa sawa. Like mimi naona hii kazi nikiacha. I think hiyo ndio kitu ilifanya acha. I was a good man by the way. Yeah. Hata huyu jamaa kama angekuwa eti ni mtu ameacha tu anafanya like ako hapo anatake responsibility ya watoto, ingekuwa anatake responsibility mzuri sana. Yeah.
So guys, tumesikia kwa malalamisho yenye iko hapa. Mimi kitu nataka tufanye, sijui kama saa hizi huyo mama anaweza kuwa mamako yako.
Yeah, ako na the good thing tunaweza pata akiwa na the men, cause wakiingianga usiku wanatokanga saa 8, saa 9. That's the time huwa wanatoka. So wako huko wote. Wako huko wote.
So sisi tuna kitu nataka tuende tufanye guys, nataka tuende tufike hapo ili tuweze kuongea na huyo mama. Tujue mbona alipia watoto school fees, mbona anafanya hivyo. Mbona kama kuna nafasi alipewa nafasi ya kungoja watoto hawezi walinda vizuri. Watoto wakuli wanaleta malalamishi kila siku. Tunataka tufike hapo si tuongee na yeye tukiwa na Simon hapa kama in-law wake, tuone kama tunaweza sikizana na yeye.
Hiyo ilikuwa unajua this boy alimaliza shule last year part 1.
Nataka tuongee tukienda.
Nimesema Alimaliza shule last year part 1.
Tuongee tukienda.
Ilikuwa inafaa aende university, aende shule. Na pesa ya kumpeleka iko, seti haiko. Money iko, pesa iko. Si my brother aliachiwa pesa. Na hiyo unajua after hata mtu tu kufa akiwa kazi kuna ile pesa anapewanga like compensation. Na ni mtu amekaa kwa government for a long time. Sasa kuna pesa iko. I'm wondering. Yeah.
Tuende hivyo.
Yeah.
Tuende hivyo tuone kama tunaweza mpata tuongee na yeye, si ndio?
Sawa sawa.
Hey bana, hey, hiyo story iko sensitive sana bana, ni kitu inaogopesha bro. Unaweza fikiria mama anafanya nini? Ni vitu ya kujiuza ama ni nini?
So what do you think mtu kuingia na wanaume watatu wawili kwa nyumba? Eh? Na yeye ni yeye peke yake mwanaume kwa nyumba. What do you think? Kitu inaweza endelea hapo kwa akili yako? Si obvious ni anafanya tu biashara. Eh? Na si eti kuna kitu, na si eti kuna kitu anakosa.
Lakini unajua
Pesa iko. Eh? Pesa iko. Eh? Si eti kuna kitu anakosa.
Sasa anafanya hiyo kwa nini?
My brother Hakuna kitu, kila kitu aliacha. In fact in our family like tunaona tumesema tumekwambia tuko vijana, tulikuwa vijana watatu. Sasa after yeye kuenda tukabaki wawili. Hiyo mali yake hakuna mtu aliguza. Sisi hatukuguza as brothers, tulijitegemea. Eh, hatujaguza. Hakuna mahali imekuwa divided. Yeah.
Kuna mahali umeguzia kwamba alikuwa brother yake alikuwa amekupromise sijui nini.
Okay, mi ilikuwa ninge kazi ya jeshi pia mimi. Lakini hizi ni mambo za Mungu sana. Unajua yeye alikuwa amefanya for long na alikuwa anataka kuretire. Sasa alikuwa anataka at least pia mimi nipate chance niingie hiyo kazi.
Eh,
Lakini tunasema tu ni mpango ya Mungu tu, ikakuwa tu hivyo. Then akaenda tu hivyo, lakini pia mimi nilikufa moyo. Unajua sasa mtu amekupromise kitu alafu ataweke, which means you hata unakufa tu moyo tu inakufa tu direct. Eh? Eh.
Ani Chris, huyo mama wako ashawahi kukataza labda hizi vitu usiambie mtu zenye anafanya ama zenye anawafanyia? Ashawahi kutishia nini vitu kama hizo?
Yeah, ashainitishia. Actually kuna day alinishikia bunduki. Kuna certain gun inakuanga huko kwa room yao ya dad. Kuna time ashainitolea.
Akakwambia usiambie mtu hiyo kitu.
Niambia, unaona hii? Just try. Try.
Kuwa serious, bro.
Wallahi aliniambia hivyo.
So ni wapi hapo tunayoingia?
Acha ni hapa.
Oh, ni hapa hivi. We.